Mimi naitwa Daktari Yona Maki. Mimi ni mtaalamu wa lishe. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa Hopeka Product. Katika kipindi hiki ambacho kuna upepo mbaya umejitokeza wa magonjwa mbalimbali ikiwemo Mpox duniani, sisi wa Hopeka Product tunashauri wananchi ambao kabla hujapata Mpox ujilinde kwa kula chakula ambacho ni sahihi. Ukisubiri ukapata ugonjwa huu, kimsingi tiba yake unakuta ni yale yanayojitokeza ndio madaktari wanatibu. Ili usifike hatua kama hiyo, ni vema ukajilinda kwa kula chakula ambacho ni sahihi. Sisi tunapofundisha watu kula chakula kilicho bora ili asipate maradhi, huwa tunawafundisha kwa kuwaambia unapofika mezani ni lazima ukute rangi tano ya vyakula. Kwa maana kwamba rangi nyekundu inawakilisha protini. Na hii protini kwenye meza ukikuta kuna nyama au kuna samaki au kuna mikunde kunde au mbaazi, kimojawapo unatiki kwamba umekula protini. Lakini cha pili ni rangi ya grey. Ile rangi ya grey inawakilisha nafaka. Ukikuta kwenye meza yako kuna ugali wa dona, yani chakula ambacho hakija kobolewa, lakini ukikuta kuna ndizi, kuna mhogo, kimojawapo unatiki kwamba umekula wanga, na ile wanga inatia nguvu na joto mwilini. Lakini aina ya tatu tunayowafundisha watu kwenye meza ni lazima akute rangi ya kijani. Hiyo rangi ya kijani ina maana kwamba ni mboga za majani, na mboga za majani zinatakiwa ziwe nyingi, zijae viganja vyako viwili. Lakini rangi ya nne tunayowafundisha ni kwamba inatakiwa mezani pale pawe pana rangi ya yellow. Hii rangi ya yellow ni matunda, na tunda linakuwa tunda moja tu. Katika mlo huu utakula tunda moja, mlo mwingine utakula tunda lingine kulingana na ngumi yako. Lakini rangi nyingine ni rangi nyeupe. Katika mlo wako kunakuwa kuna maziwa kidogo, na hasa mtu ambaye umri umekwenda amezidi miaka 40 anatakiwa walau maziwa ya mgando awe nayo pale, yanalinda utumbo wake mdogo. Lakini kuna chakula ambacho ni cha pekee kinalinda. Hii ni Hopeka ambayo tunatengeneza kwenye kampuni yetu. Hopeka ina vitu vitatu vyenyewe moja kwa moja mle ndani. Kuna protini, kuna kale kawanga kidogo, lakini kuna matunda. Na ukitaka wakati unapotumia Hopeka ukaadi maziwa, utakuta tayari umekula vyakula vya aina nne. Mboga za majani utaongezea pembeni. Na hii Hopeka imefanya vizuri kwa maradhi yote isipokuwa kifo. Na kwa nini inafanya vizuri? Mtu anapochukua chakula kile akala kwa siku moja, anaongeza askari wake wa mwili wa 4. Na anapokula kwa mwezi mzima anaongeza asilimia 47 ya askari wake wa mwili. Kwa hiyo kimsingi inarudisha uhai. Wakati ule wa corona ilikuwa kwa mtu yule ambaye amepoteza pumzi, analishwa oksijeni. Akila Hopeka ndani ya siku moja wanaondoa ule mpira wa kumnyweshea oksijeni. Ina maana anajioperate mwenyewe. Kimsingi imeondoa maradhi yote, iwe ni kisukari, pressure, tezi dume, iwe ni pumu, iwe masuala ya uzazi, iwe afya ya ubongo. Imefanya vizuri sana. Hata kwenye macho sasa hivi feedback tunazopata imefanya vizuri. Inatibu kila kitu. Na kwa kuwa inarudisha askari wa mwili kwenye Mpox, watu wananiuliza sana na nawaambia kwamba inafanya vizuri. Itafute popote pale ilipo na utumie kabla hujapata, ni nzuri zaidi. Na kama ukipata, tumia. Ndani ya siku moja utaona mabadiliko makubwa sana. Asanteni sana.